Ikifika kwa kikombe ya Arsenal jameni, hapo count us out. Hatuwezi wa support. We support any team playing against Arsenal kwa kikombe. Juu vikombe hatutaki kuona kwa vikombe. Hii win tu lakini hatutaki kuona. Yaani 3 games in a row. Arsenal hajafunga hata open play. Hata hii ya Kristo wamefungiwa bao jameni. Hapana. Hapana, mnapenda rahisi sana. Mnapenda Chelsea. Over to you. Chelsea, over to you. Maliza hii mnyonge hii haipendi kikombe hii. Hii hata isifike isijaribu kukupiga ati inafika finali. Malizana na hii mapema haraka haraka. Malizana na hii mapema uende finali huko upambane na Manchester City. Juu hii ikipita hapo bado hata finali, lakini anajua hawezi piga Chelsea. Hata hawezi piga Chelsea. Lakini sisi tunasupport any team. Hata ikuwe ni Vihiga Starlet, Murang'a Seal, ikuwe ni gani? Tunakuambiliana hiyo. Bora kwa kikombe. Kwa kikombe. Hey.
Ati bwana wanasema tukipiga Crystal Palace wanatupia Chelsea. Ati pale Carabao Cup semi-finals. Bwana isikue. Bwana isikue tunataka kupatia Chelsea. Tunachukia hii Chelsea. Sisi kama Arsenal, hii Chelsea ndio tunataka bwana. Mtupatie Chelsea tuwatolee kwa hii kikombe ya Carabao Cup. Hapo semi-finals kataeleweka. Kataeleweka. Si ni home and away. Si ni home and away. Tukiingia semi-finals wanaanza kuwa wanakuja Emirates Stadium. Bwana Chelsea nyinyi round tuko na nyinyi. Ati Garnacho, anaitwa Garnacho ama Gachagua? Gachagua. Ati Gachagua sasa tufunge sisi. Anaweza kufunga sisi kweli? Ule mtu hawezi funga sisi bwana. Sisi kama Arsenal tunataka hiyo Chelsea. Wacha tuanze na Crystal Palace. Hata Jesus anajuanga hizi ni masaa zake. Hizi ni masaa za Gabriel Jesus. Akiona Crystal Palace pata Carabao Cup, inakaanga mbaya bwana. Watu wa Chelsea, mkae ready bwana. Mkae ready. Lazima round hii tuwatoe kwa mavikombe, si Carabao peke yake. Hata pale UEFA tukipatana. Hata UEFA itakaa mbaya.
Wa kwanza alikuwa bubu, wa pili ni kiwete.
Tutakosana na wewe kumbafu hii. Tutakosana na wewe. Unajua unaniona kama mtoto wako. Wacha nitoke kwa microphone.
Leo ni Arsenal na Chelsea.
I must confess, He very offensive.
Arsenal.
He dey scatter my defense.
Wale wa Chelsea wako pande gani?
Defense, yo. I must confess.
Hamtoshi sasa.
I na my object.
Arsenal watakuwa wanacheza dhidi ya Chelsea kwenye Carabao Cup semifinals guys. Na nilikuwa nataka before hiyo day ifike, before siku ya game yenyewe ifike guys. Hapo kwa comment section wacheni to predict ni nani anaenda kwa final. Hata kama wewe ni wa Manchester United na una support Arsenal kwa hii Carabao Cup, wewe andika hapo Arsenal na uandike predictions zako. Ama wewe ni wa Manchester na una support Chelsea, wewe andika hapo hivyo predictions zako guys. Tugoje siku ya nini? Tugoje siku ya kiyama tuone ni nani anaingia kwenye finali guys. Mimi yangu ni Arsenal 2 Chelsea 1. Sisi tunaingia kwa final na tunabeba hii kitu. Tutapatana na Manchester City but tutawagonga vibaya sana.
Sisi sio milima, tutakutana.
Wow. I'm so much excited. I'm so much happy, manze. Finally, what we wanted is what we have been given. We wanted to meet Arsenal in the Carabao Cup semi-final, and finally we will be meeting Arsenal in the Carabao Cup semi-final.
Watu wa Arsenal, saini moja kwa moja hadi kituo cha ulevi, sawa?
Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe.
Upunguze mawazo.
Maana mchana kutwa hata usiku.
Poleni sana watu wa Arsenal.
Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe.
Upunguze mawazo.
La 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 la. Kombe la Carabao semifinali, mwanamizinga bunduki Arsenal inacheza dhidi ya mwana Chelsea the Pride of London. Baada ya kumrindima mwana Crystal Palace kupitia matuta ya penalti.
Chelsea itabidi mjipange vizuri kwa sababu tunapatana kwenye semifinali ya Carabao, Arsenal versus Chelsea. Na tumezoea kuwabembeleza sana, mnatushika draw. This time round hakuna kuwabembeleza kwa sababu hii kikombe ya Carabao kikombe ingine tunataka kuchukua. Hakuna kikombe tunaacha this season eti sasa tunatoka tu concentrate na ingine. Hii season tunataka kile kikombe ama tunataka kuchukua kile kikombe yenye tunacheza, taki mchezo. So Chelsea itabidi mmejipanga. Mjipange vizuri tena because mnaenda kupatana na the toughest team in the world right now, Arsenal. Tumezoea kuwabembeleza sana Chelsea. So Tuesday saa 5 usiku tunamalizana na Crystal Palace. Tumalizana na Crystal Palace. Crystal Palace unajua ni timu ambayo kidogo siku hizi wamekuwa wanyonge. I feel like Wachezaji wamechoka, kina Marc Guehi wamechoka, hao vijana wamecheza mpaka wamechoka. Najua ni timu ambayo haina depth nzuri sana, so unapata hawa wachezaji wanacheza day in day out kwenye Conference League, kwenye Premier League wanacheza kila wakati, so wanafika mahali kuna fatigue inawashika. That is the reason why unacheki the last game wametandikwa bao ngapi? 4 na Leeds United. So haka ni timu tutamalizana nako, tuingie kwenye semi finali, alafu tushughulikie Chelsea vizuri. Chelsea nyinyi Chelsea mtatujua sisi Arsenal ni kusema nini. Tumezoea kuwabembeleza sana bwana.
Mimi kivyangu nimefurahia sana Arsenal kupiga Crystal Palace, na hiyo ndio kitu nilikuwa natamani. So nataka wakutane semi na Chelsea. Wakutane, sitaki hata si final, sababu Arsenal wakutana Man City, Man City wanaweza ilemea semi final. Nataka wakutane final na Chelsea, ndio tujue nani ni nani, kwa sababu Chelsea niliona walijigamba last time ati wao watu 10 wanalemea Arsenal, sijui nini na nini. Nataka wakuwe 11 out of 11. So semi tunaona game kali sana, Chelsea against Arsenal, na tunataka tuone vile mambo itakuwa, venye mambo itakuwa. Mshindi hapo, mwenye atapigwa basi yeye ni mnyonge wa mwingine, mwenye atashinda huyo ni mnyonge wa mwingine. So guys, tunatamani hii kitu ikue, tutaki panganga mingi, hapana. Tukutane kwa semifinal, Chelsea against Arsenal. Guys, ni kubaya.
We have unfinished business with Chelsea. Semifinals tuko nao na tunaanza hapo Stamford. Na sisi hatuna time mingi hapo Stamford. Hatuna time mingi. Waanze kupangana saa hii nani atatufungia bao. Wakae chini wajue nani atatufungia bao. Either Palmer ama Reece James ama Joao Pedro. Kama si own goal hatutaki, kama si kufungia bao hatutaki. Mkae chini mudiscuss nani atatufungia bao. Hatuna time ya kuwaste huko Stamford. By now mtuambie nani atatufungia bao.
So Chelsea is facing Arsenal at semi-finals Carabao Cup. And you'll find a Delulu Arsenal fan thinking that they will win against Chelsea. Have you met Enzo Maresca when our trophy is involved? Have you met Chelsea players when trophies is involved? We all know what will happen here. Arsenal can never win any trophy. So wakuje haraka haraka tumalize hii story, tupatane na Man City na wao tumalize, tuchukue hii Carabao Cup, 'cause this is not even a competition, okay? We already know who are the winners and the world's champions will win this. We'll take this.
Moises Caicedo ni muoga. Moises Caicedo ni muoga jameni. Anaogopa Arsenal. Anakosaje game ya Arsenal hiyo ya Carabao Cup? Yaani after nimepiga Crystal Palace, Caicedo bado hataki kuface Arsenal. Hapana bwana. Moises Caicedo achunguzwe na apimwe. Eh? Anafikiria bado Thomas Partey bado ako kwa midfield ya Arsenal. Eh? Ati oh mnamkomea Declan Rice. Bana, Caicedo anaogopa Arsenal. Caicedo ni kama Palmer. Palmer wana fake ma injury. Alafu Caicedo yeye kazi yake ni kuchukua ma red card na ma yellow cards. Sasa amechukua yellow card juzi game ya nini? Ile yenye walipiga Cardiff. Kumaanisha kuna two yellow cards consecutive. Ana miss next match. Yaani utapiga Chelsea bila Caicedo tena jamani? Hapana bwana. Pale Stamford Bridge no Chelsea. After hapo akuja pale Emirates Stadium tuwaue tena. Anyway guys, hiyo si hoja. Paneni hapo juu kwa bio wangu Arsenal jamani. Promo code Msmadi. 100% cash bonus on first deposit. Wewe guys ulipiga Chelsea Carabao. Ni mbaya. Ni mbaya.
Kama kuna kitu yenye natamani saa hii sana kusikia, Arsenal against Chelsea kwa Carabao, wakutane semifinal. Hatutaki mambo mingi, hatutaki mambo mingi ati oh, hii story yenye ati Arsenal imelemea Chelsea ama Chelsea imelemea Arsenal na 10 men, tutaki hiyo story saa hii. Na tunataka wakuwe 11 versus 11. Saa hii story tumalize. Arsenal wakipiga Chelsea, Chelsea nyinyi mtakuwa wanyonge bwana. Na Chelsea wakipiga Arsenal, siku zote Arsenal basi mnalemewa na Chelsea. Lakini hii nayo itaharibika. Arteta atakubali kupoteza hii kitu kweli? Atakubali kupigwa tena? Maresca naye kwa final huwa anakubali kupoteza kweli? Hiyo siku ifike. Crystal Palace laleni huko nyinyi, chezeni na Man City huko mtoane. Wache Chelsea na Arsenal wakutane. Hao watu wasikutane final. Wakutane, mmoja atoke enda alale mapema. Ndo final tukutane na timu moja kati ya hizi ikutane na Crystal Palace ama Man City. Lakini naona Chelsea ikichukua, naona Chelsea wakipiga Arsenal, kina Arteta naye tena Arteta atakubali kupoteza hii kweli? Unajua Arteta hivi vikombe ndogo ndogo huwa anaekanga kwa mfuko. Vikombe ndogo ndogo Arteta anaekanga kwa mfuko zote. Zenye zinamlemea tu ni hizi kubwa kubwa, lakini hizi ndogo ndogo ni kwa mfuko. Kwa mfuko anajaza, jaza na jaza kabisa. Atakubali kupoteza? Maresca naye sasa tujui sasa nyinyi kutaneni uaneni huko, si hatutaki kujua. Mwenye atashinda ashinde. Uaneni mkitaka kuuana mpaka kwa penalty.
Pale Arsenal ishapiga Crystal Palace kwa mapena.
Hiyo ni kupiga kweli jameni?
Si ni kupiga?
Inaitwa kufuzu.
Wamefuzu. Wamefuzu kwenye Matuta.
Matuta. Matuta ni ya kila mtu.
Mbona wewe hukufuzu nayo?
Si unaona si ilikuwa bahati ya Grimsby. Leo pia imekuwa bahati ya wanyonge.
So umesema
Ah, watu hawawezi fungia bao. Umeona wamefunga bao leo?
Wachana na matuta kwanza. Game imekuwaje?
Game imekuwa poa. Si kama wana Kristo tumeenjoy game. Game imekuwa tamu. Bao yetu imekuwa classic.
Yes.
Bao zote mbili ni sisi tumefunga. Sasa hawajafunga kitu. Ni venye
Umesema ni nyinyi mmefunga lakini bado mkaenda home.
But hali ya football. Lakini hapo sasa Chelsea wamepata fix rahisi sana. Chelsea na hapa wanapenda kuangukia.
Mbona unaongelea Chelsea kupata fix rahisi?
Sema wapewa Arsenal. Kwa kikombe. Unajua hizi Premier League.
Unasema ni Emirates na Stamford Bridge.
Hapa wamekula rahisi. Chelsea nao wamefika finali hivyo hivyo tu kimchezo mchezo tu hivyo mazee. Na Man City wakuwe rada juu Chelsea inaweza ipa na hii kikombe hii.
Unasema Chelsea wanaweza chukua rahisi.
Maresca anaweza ipa na hii kikombe rahisi. Juu unaona hapo na ashapita.
For the third game in a row.
Juu unajua Chelsea inaenda kupiga Arsenal hata home and away. Ile Arsenal haiwezi cheza sasa hivi. Unaona wanacheza? Kuna kitu hapo sasa hivi.
3 games in a row.
Hakuna Open play.
Hawajajifungia bao yao.
Labda wapewe matuta. Unaona matuta venye ni wakali kwa matuta sasa hivi.
Matuta ujue si open play.
Sinasema, nasema labda matuta. Open play hawawezi funga.
Also kwa matuta wanafuzu nazo.
Matuta wanafunika.
Wakiona matuta.
Mpaka wenye uko huwezi jua kama wanafunika matuta, wanafunika. But ni hali yao, but lakini
Tumeona Arsenal wameanza bila Declan Rice. Hiyo midfield ulikuwa na feel aje?
haina shida.
Wenye Declan hakuwa.
Ilikuwa sheki sheki. Omoja lako sawa. Anapiga job.
So umesema bila mchele Arsenal kidogo.
Bila mchele Arsenal kidogo wana kaka ni kama wana Hata kona ni amepiga.
Hata kona ni amepiga.
Kona ni sini ule wa kona wa kufungiwa sini wa Ni Bukayo Saka.
Oh, kumbe ni ule Bukayo Saka. Sasa Arsenal washapiga Crystal Palace.
Si ni mwisho wamemaliza.
Mwisho tena.
Wana wanapitanga semis.
Umesema ni mwendo.
Last season walipita semis, walipigwa home and away na Newcastle. Itafanyika hivi na Chelsea. Kwani si ni Arsenal ile kawaida ama?
Kwa Arsenal ni ya last season, ile ni ya last season.
Kwani hii ingine iko na nini?
Si wako na nani? Wako na Eze.
Wako na nini?
Eze.
Kwa hii kikombe Carabao wenye wame struggle hivi.
Wako na Eze.
Hakuna Eze amevaa nini leo?
Sasa utawaambia nini basi?
Mimi nataka niambia Arsenal bana mjibambe, kudos mazee. Kufika semi haiko rahisi mazee. But bye bye. Arsenal bye.
Umesema from there sasa umeachia?
Arsenal bye. Hiyo Chelsea wamekula rahisi.
Sasa walikuwa wanakaza nini? Unakazia Arsenal tushindwe, kwani si ni shetani? Anyways, kama ulipigwa na timu ya Gilbis, we umeenda home. Anyways, hii timu ya Sunday School tunakuja pale darajani. Timu ya Sunday School na Moises Caicedo alifanya ile mchezo ya simu tu, hata kuwa JMO, Sister Reece James ndio mkali Chelsea. Tunakuja pale darajani ya timu ya Sunday School. Hapa vijana wa Ringos ati World Cup Champions. Tutapatana pale darajani. Anyways, timu ni Arsenal. Ukiona ingine, ujue ni punda.
Mafans wa Chelsea, kuna kikombe hatujaibeba kweli?
Sasa nasikia mafans wa Chelsea wanasema they have won every trophy in this world. What is that one trophy that you think Chelsea haija win in its lifetime?
In all its lifetime.
Yeah.
Kama wanavyosema tumeshinda vikombe zote. Hiyo ni hayo ni ukweli. But mimi kama Chelsea fan ningependa tubebe hii Premier League at least.
Ni kikombe gani kama Chelsea hamjawahi beba?
Hatujaibeba. Hakuna. Maybe sasa sidhani kama kuna kikombe hatujaibeba. I don't think so. Juu vikombe zote, takataka zote ziko pale ndani ya trophy room. The last time niliangalia trophy room hakuna space. Sioni kikombe hatujabeba pale.
Nataka uongee na mafans wako wa Chelsea wakusaidie. Ni kikombe gani hamjawahi beba? Wakusaidie. Kuna kikombe moja hamjawahi beba. Ni kikombe gani hii?
Mafans wa Chelsea, kuna kikombe hatujaibeba kweli? Kuna kikombe hatujaibeba kweli? Hebu mniambie hapo comment section.
Wacha kuwagombanisha, wacha kuwagombanisha. Naomba ukuwe mnyenyekevu.
Sawa. Mafans wa Chelsea. Nasikia ati kuna kikombe hatujaibeba. Ni gani hiyo kikombe? Hebu tuambieni hapo comment section. Juu mimi najua kila kikombe. Mimi kikombe hatujaibeba maybe La Liga juu hatuko huko.
Okay.
So mniambie hapo comment section.
Bwana Chelsea tuko na nyinyi, tuko na nyinyi kumundo kumundo. Mmedharau sana miaka mingi. Kwani iko nini?
Arsenal ishapiga Crystal Palace kwa mapena pale. Game ikoje?
Hiyo game ni bamba. Na tumered mtu first half, second half tukafunga, Wakatufungia.
Yes.
Umesikia tufungi sisi. Sisi tunasema sisi kufunga tumemaliza.
So mbona mnaenda kwa magames kama mnajua mnaenda kufungiwa?
Si ndio hivyo, si hao watufungie, si wanatufurahisha.
Yeah.
Yes.
Unasemaje sasa about hii game against Crystal Palace?
Wamejikaza na ni kama pia wako wanataka kuingia semi final, lakini sisi lazima tungeingia juu ya Chelsea. Tunataka hiyo Chelsea, hata si Crystal Palace.
So umesema mmekumbuka tu ni Chelsea wako hapo?
Ya, tukasema lazima tuingie kwa semi final.
Ndio maana Kepa, umeona Kepa ametufanya.
Hiyo story ya Chelsea inatoka wapi?
Chelsea wametufanya vibaya.
Ama ni ile final ya Europa?
Upset final ya Europa ile ya 4, hiyo ya 4-1. Ni hii ya draw ya 1-1.
So hii draw ya 1-1 tena kwa okay.
Yes.
Wewe ndio unajua sasa, labda wacha tutumie yako.
Yes.
How do you feel about Arsenal midfield without Declan Rice?
Declan Rice midfield yetu bila yeye ni Mwananuga na amejaribu na amehold first half vizuri sana. Declan Rice ameingia na ni Declan Rice 100 million lazima icheze tu, but ako sawa. Bi kama yuko maybe kwa game iko intense inasumbua, but kama yeye ingesumbua juu iko intense sana.
Another narrative, yeah? Arsenal fans wamekuwa wakisema they have a very good squad. They have squad depth. But today we have seen Arsenal second team playing against Crystal Palace, yeah? But we have not seen results. Are you convinced that still Arsenal has a squad that if the first team players are injured, this other squad can deliver?
Wanaweza deliver juu wameng'ang'ana. Mimi nasema nimeona hiyo game aking'ang'ana sana. Wameng'ang'ana.
Kung'ang'ana sio kudeliver, tuambie kudeliver.
Kung'ang'ana ni kutofungwa. Haya, tumefungwa mazaza.
So msipofungwa?
Iko sawa.
So mwezi mchukue 1 1 1 point 1 point mpaka mwisho.
Heri tung'ang'ane tusitolewe kikombe.
So let's say this was a league match. Ingekuwa
Tungechukua draw, tungechukua tu hiyo draw ya 1-1.
Proudly.
Proudly.
Next match in the Carabao. Arsenal versus Chelsea. What message do you have to Arsenal and Chelsea fans?
Bwana Chelsea tuko na nyinyi, tuko na nyinyi kumundo kumundo. Mmedharau sana miaka mingi. Nataka nione hiyo Chelsea natoa tu kikombe, imetoa nani nitoe kwa kikombe basi. Bwana Chelsea hizi nitoa kwa kikombe. Tunaanza Stamford Bridge. Wakuja mbele Stadium ni mapanga sha. Itakaa mbaya hii.
Tuli expect to win, but hatukutarajia kwa pena.
Wakati Junior mwenyewe.
Yes.
Arsenal beat Crystal Palace in the penalties to qualify for the Carabao semi-finals, yeah?
Yeah.
Game imekuwaje?
Game imekuwa fiti. Tuli expect to win, but hatukutarajia kwa pena. But anyways, mali imefika imefika, bora tumewin.
Yes.
Yeah.
How do you feel about Arsenal going to a point that wamefika mpaka penalties?
Yeah, iko sawa juu umeona siku hizi watu wakitukazia wao wenyewe wanajifunga, sio sisi. Hata kwa pena umeona ni nani amepoteza? Ni wao tu wamepea ball, kepa akafanya ile kitu. Yeah.
Three games in a row. Unapata Arsenal hawajafunga bao yoyote kwa open play. Yet they have gone to win all those three matches. What do you say about this?
Ah, hii inakushow sa ile mentality tuko pale kwa opponent na kwa Arsenal. Mtu yote anakuja Arsenal. Unakuja ukidefend properly. Juu unajua when you expose yourself unaenda kucollect more than 5. Na umeona hadi kwa Crystal Palace. First half tumekuwa na lot of chances but walikuwa good defensively. Yeah, ukiangalia hadi tumejaribu imekataa. Second half wamejaribu kuattack kufungulia but chances hazijakuwa. So opponents sasa wanajua who is Arsenal.
Yes.
Yeah.
Another question follows, yeah? If the Premier League teams continue playing low block for Arsenal, what is next for Arsenal? Because they are finding it so hard for them to score against these teams. What's next for them?
And nilikwambia tu from the previous video. As long as Eze anacheza hiyo 10, hadi ukiangalia hii first half, ni Eze ilikuwa. Creativity ilikuwa. Odegaard amekuja Ndio hakuna goals, lakini ukiangalia it's good defending.
But there were no goals.
Lazima pia appreciate team because when wakijua uko fiti pia wana defend vizuri. So hadi games zikiendelea aje, so long as wacheze low block, mid block, tutafunga bado tutaendelea kuwin. Hii inakuonyesha opponent wakisha kuogopa, so they know your quality.
Message for Arsenal fans?
Arsenal fans, tunangoja timu ya Sunday School. Vijana walishinda ni Ringos Boys pale Stamford Bridge na ni win huko. Sijui hawajawahi tupiga in 3 or 4 years. Yeah, so huko ni win. Ikikaa mbaya ni draw.
Nankulia moto, nankulia moto, nankulia moto, hey, nankulia moto. Nanaonyesha meno, mgeuka unanumia meno, kwani una maneno, unajua na namba za ngeno. Ha, mimi na mamchoro za kupata do na sio kushika uboho na kushika uboho, hatuogopi ngoringo, leta noma niko on paswa.